Usifikiri Gachagua ni mtu kidogo hivyo. Gachagua ni rais. Kama wewe vile uko rais.
Kwa nini mnyonge hana haki? Gachagua alisimama akatengeneza chama yake. Gachagua tumekuunga mkono. Mheshimiwa Rais, najua unajua ya kwamba tumeunga Gachagua mkono. Mbona umeinuka kusema unataka kushika Gachagua? Makosa yake ni kukataa wizi kwa kura. Hata wewe saa hii wakakupigia kura na uibiwe, hautalalamika. Gachagua ako right, kura haitaibwa hii mwaka. Hata mtoto mdogo atatoka kwa nyumba kutetea haki. Kura itapigwa kwa haki na mahali penye itaibiwa tutaandamana mpaka tufike pale tujue kwa nini wanatunyanyasa. Tukipiga kura, mtu mwenye tumepigia sio mwenye anachukua kiti. Hapo tumekataa. Mnajua mipango zenu, ndio sababu mnafuatilia Gachagua vile amesema kura hazitaibwa juu amekuwa huko anajua chenye mnafanyanga huko.
Gachagua anatafuta maoni kwa wananchi. Pia wewe tafuta maoni kwa wananchi. Usikie serikali yako inatoka wapi na inaenda wapi. Wacha hao watu wenye wamenona tumbo kwa ofisi yako ati wanakuadvise, wanakupoteza. Sisi hata wananchi tumetosha kukuadvise sababu umepotea. Nje hatuna pesa, vyakula hakuna. Jana mtu mwenye aliona TV, kuna watu wanatoka Kariza. Chakula imebaki miezi 2 ishe. Mheshimiwa Rais, shughulikia maneno kama hayo. Acha kushughulikia maneno ya kwanza kukimbizana na Gachagua. Rais, chenzi sisi vijana wazee walikukataa. Vijana ndio tulisimama na wewe. Wakati tulifika wakati wa kwanza kuuliza haki yenye ulituambia kama vijana, ulianza kutuua. Umefika mahali umeshika opposition yetu ili tungekimbilia, umeweka kwa serikali. Gachagua ameanza kutengeneza opposition, sisi tupeleke malilio yetu tusikie, ndio huyo anataka kutafuta umshike. Tunakuambia ukweli, saizi ni mchana. Iwapo utashika Gachagua uwekwe ndani. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ukishika Gachagua uweke ndani, sahau mambo yenye uliona 3 months ago. Mambo itakuwa mbaya na upanue cell. Hawa wananchi wote tutaenda kwa cell na tutakuja Nairobi, tutafunga njia na kama utaweza kuua watu wote, shika Gachagua uweke ndani.
Gachagua kusema ya kwamba iwapo kura itaibiwa hakuwa na makosa. Ni sawa mtu kuambia don't be silly. Amekuita mjinga? Anakuambia don't be silly so that you take precaution. Gachagua ana right ya kusema hiyo, na kama kuna makosa urekebishe.
Sudi juzi alisema kura zisipojaa atatafuta kura achaze. Ukishika Gachagua kwa sababu alisema anataka kura za haki, tunataka pia ushike Sudi umweke ndani atuambie kura zenye atachaza atatoa wapi.
Mtu kama Sudi ako na mashtaka ya kujibu kotini, ndio inatakikana ashikwe aende aseme anataka kutoa wapi kura zenye anasema atajazia kura zisipojaa. Gachagua amekataa tu wizi kwa kura.
Hii Kenya hatuna uaminifu na serikali, hatuna uaminifu na usalama wa serikali tena. Wachilia Gachagua, na iwapo utashika Gachagua, panua hizi seli zote, sisi tuingie ndani wote, hatutabaki nje. Na iwapo utashika Gachagua utuache, I promise you Mr. President, na siogopi. Biashara yote itasimama hii Kenya, tutasafiri tena Nairobi, tufunge barabara na hutatusumbua kuanza kushikashika watu ovyo ovyo.
Si kama vijana tunaomba tu kwa heshima, tafadhali wachilia Gachagua akuwe huru na atembee.